How did they identify the contractor? How did they process the tender? And where is the budget for that wall in our national budget?
Ni baadhi ya matamshi ambayo yanaonekana kumkera naibu rais William Ruto, ambaye sasa anawataka wanasiasa kutoka upande wa upinzani kutangaza hadharani upande wanaoegemea katika vita vinavyoendelea dhidi ya ugaidi.
Hawa wenzetu badala ya kuungana na sisi wanatuuliza ya kwamba mlitoa wapi pesa, mlifanya kandarasi siku gani? Sasa wewe ni wazimu, uoni kitu gani inaendelea Kenya? Unaanza kutuuliza sisi mambo ya kandarasi, kwani ulikuwa unatakiwa upatiwe tenda? Sisi we are thinking about the security of the nation. There are those who are thinking about the businesses for their stomachs.
Ruto ambaye alikuwa akizungumza mjini Kisii amesema kuwa serikali imelazimika kubadilisha mbinu kupambana na Al-Shabaab, mojawapo ikiwa ujenzi wa ukuta kutoka Mandera hadi Kiunga, kando na amri ya kufunga kambi ya wakimbizi ya Dadaab ambayo serikali inahoji inatumika kutoa mafunzo kwa Al-Shabaab. Ruto sasa anawataka wanasiasa wa upinzani kutoa mapendekezo walionayo.
Al-Shabaab wakati wanapiga wa Kenya wanasema tunataka rais atoe askari wa Kenya kutoka Somalia. Wewe kiongozi wa Kenya hii unaongea lugha hiyo hiyo ya Al-Shabaab, unasema ati tutoe askari wetu kutoka Somalia. Wewe na Al-Shabaab mnaongea lugha moja, kwani wewe umekuwa political wing ya Al-Shabaab?
Sauti ya kufunga ile kambi ile ambayo imekuwa nursery ya kulea magaidi na materrorist ifungwe, tunakuunga mkono.
Kulingana na Ruto, serikali ya Jubilee imelazimika kurekebisha mengi yaliyokuwa yameharibika.
Ni kama malaika wamefika kutoka sijui walitoka wapi. Wao walikuwa hapa wakiendesha hii serikali kwa miaka 10, hawakufanya chochote. Saa hii wanajifanya eti wanatusahihisha. Wanatusahihisha kitu gani? We are basically cleaning up their mess. That's what we are doing.
Ruto amewataka wananchi kushirikiana na serikali katika vita dhidi ya ugaidi. Esther Kahumbi, Nipashe Wikendi.